Shukuru sana kwa kuniamini kwa miaka 5 iliyopita na kuendelea kuniamini kwa kipindi hiki cha 25 kwenda 30. Miaka 5 iliyopita tumeipokea kata kwenye mazingira magumu sana. Ilikuwa upinzani kwa miaka 15. Lakini tumeifungua na kuivuruga kila mahali. Tumegusa kila kijiji. Tukianza kwenye idara ya elimu tulikuta kuna sekondari moja. Lakini sasa hivi kila kijiji kina sekondari. Uongo kweli? Tulikuta sekondari moja, sasa hivi tuna sekondari 4. Tumeingia madarakani tulikuwa tunatumia maji kutoka kwenye mawataboza. Lakini tumeweka mradi unaendelea na maji yanapatikana, ingawaje sio kwa kutosha, tunauendeleza mradi zaidi. Lakini pia kwenye elimu kuna chuo cha VETA kingejengwa hata Tarime mji wapi, lakini tukapata upendeleo kikaja kujengwa kwenye kijiji cha Nyabichune, kitongoji cha Komawale, kata ya Matongo. Hapo vipi? Kwa mimi niwaombe sana, kulingana na muda, kuna vitu vingi tutaendelea kuvifanya. Mimi na jeshi langu lile la wenyeviti wa vijiji wamekaa pale, tuna vipaumbele. Tumeangalia kuna mapungufu bado ya shule kwenye kijiji cha Nyangoto, kuna mapungufu ya shule Matongo, lakini kuna mapungufu ya shule na Nyabichune. Tunaomba mtuamini, mtuongeze miaka mingine 5 tuweze kuwahudumia kikamilifu. Lakini kwenye idara ya afya tumeingia pale kwenye kituo chetu cha Sungusungu, mapungufu yalikuwepo makubwa sana, lakini tumeshirikiana na wenyeviti wa vijiji mpaka sasa hivi ile huduma inaenda kuimarika zaidi. Tumejenga jengo la kuhifadhia maiti, tulikuwa tunahangaika kwenda Tarime na Sirari, lakini sasa hivi tunalo hapa. Lakini pia Nyangoto tumeongeza zahanati inafanya kazi, Matongo tumeweka zahanati ziko 2 zinafanya kazi, Nyabichune kuna zahanati tutaifungua kabla ya mwaka huu kuisha. Hapo vipi? Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuamini, tuna mengi ambayo tutayafanya na tuna dhamira ya kuyafanya. Kikubwa kabisa, mwenyekiti wangu wa chama na mheshimiwa mbunge na viongozi walioko hapa, nimejaribu kupitia haka walau kwa dakika moja. Mheshimiwa mbunge, nimeona kuna lami kilomita 10 Tarime. Tukuombe sana kwenye mgawanyo huo wa lami, walau Nyamongo ipate hata kilomita 3 kwenye hizo kilomita 10. Kwa hiyo tunaomba wewe tusaidie tuweze kuunganisha huu mji. Ni mji uliopendeza na unang'aa kweli kweli. Kwa mimi niombe sana, kulingana na muda tutapita kwenye vijiji vyote kuomba kula, tutatembea nyumba kwa nyumba. Oktoba 29 Godi achaguliwe, Waitara achaguliwe, Samia ajaze kura za kutosha. CCM oye!
Tulikuja mwaka 2020, nilikuwa napitia taarifa ya kata mbalimbali. Katika kata ambayo imepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo, kati ya kata 26 kuliko kata zote, kata yenu ya Matongo imepata fedha mpaka ninapozungumza hapa zaidi ya shilingi bilioni 19. Hebu sema B. Sema B. Bilioni 19. Hakuna diwani mwingine amepata fedha hiyo. Mpige makofi kwa na hata madiwani wengine wanashangaa leo. Kuna wengine na bilioni 6, wengine na bilioni 8, wengine na bilioni 4, lakini kata ya Matongo ina bilioni 19 fedha za maendeleo. Hapo vipi? Niwapongeze watu wa Nyamongo. Pale Mlito haipo kwenye CSR. Ila wameleta maombi na wenyewe waingie kwenye CSR. Lakini hao wenye viti wa vijiji watusaidie jambo moja. Ile miradi ambayo inatekelezwa, miradi ile waangalie vipaumbele vya serikali zao, lakini pia vipaumbele vya wananchi wa Tarime wa Nyamongo. Kwa maana kwamba unaweza kaanza kulima barabara za changarawe, alafu sisi tumaliza lami ili kuondoa shida iliyopo katika hapa maeneo yetu. Kuna shida kubwa ya barabara, lakini kuna fedha pia ya halmashauri itafanya kazi hiyo. Jambo muhimu ni kila mtu kufanya kazi kwa nafasi yake, na kama kuna jambo linafanyika kwenye kijiji, wananchi washirikishwe, diwani ashirikishwe, mbunge ashirikishwe, na kama kuna jambo lenye utata, hakikisha kwamba kwenye mkutano huo mbunge anaitwa ili yeye aweze kutoa maoni yayo na kazi iweze kufanyika. Tuna shida kubwa sana ya mawasiliano kutoka Matongo kwenda Nyarwana. Bahati nzuri tulileta mkandarasi, waziri akakubali, tunajenga daraja la zaidi ya milioni 400 kutoka Matongo kwenda Nyarwana. Niwashukuru serikali ya kijiji cha Nyangoto, wametenga fedha milioni 783 wajenge daraja la kuunganisha Matongo na Kibasuka. Hapo vipi?
Maana yake shida ya gharama kubwa ya ardhi itapungua. Ukishaweka daraja hamtapita eneo hili, mtazunguka. Tuna shida barabara hii ya Tarime Nyamongo Mugumu Serengeti. Tumeongea na serikali wamekubali. Sasa wakati wa uchaguzi wataifikisha lami ya Mwaga. Tumeomba wafikishe lami Kuinogo. Tunaomba iende mpaka Mugumu Serengeti ili watu wawasiliane wakati wote. Utafanya kazi Tarime, utalala Nyamongo, unaweza kutoka Nyamongo ukalala Tarime, unaamua uende wakati gani kufanya kazi ya maendeleo. Fursa kuongea, lazima nitamkumbushia ahadi ya mwaka 2020 ya Nyamongo kupata mamlaka ya mji nitalipeleka. Na maombi ya kuongeza kata na vijiji na vitongoji tutalipeleka. Hapo vipi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niwaulize ndugu zangu, haya mambo yote ili yawezekane, mimi kama mbunge mkinipa napeleka kwa Mheshimiwa Rais na diwani analeta kwangu. Ndio maana ya kusema mafiga matatu. Kwa lazima kuwe na muunganiko kati ya Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani.
Wote kwa ujumla wenu, wana CCM na wasio wana CCM, kwa heshima kubwa ninawaomba kura kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya urais. Samia oye! Ninaomba kura za mbunge anayegombea jimbo la Tarime Vijijini, Mwita Mwikwabe Waitara kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kura za diwani anayegombea kata ya Matongo, Godfrey Kigoye kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba kura hizo kwa sababu ninawapenda sana wana Matongo. Ninatambua mkiwachagua hao viongozi watatu tunaenda kupata maendeleo makubwa sana katika jimbo la Tarime Vijijini, lakini katika kata ya Matongo. Hapo vipi?
Tumeanza kampeni pale Ikerege, tumepiga maneno kweli kweli. Na nilimwahidi Waitara nataka nizunguke naye kama vikao kama 10 hivi, kwa sababu Waitara ni rafiki yangu saa hizi. Ni rafiki yangu sana. Na mimi nasema ukiona mtu mwenye chuki binafsi, huyo ujue hana Mungu na wala hana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Lazima Waitara ashinde kwa jina la Yesu Kristo. Na niseme tu Nyamongo, mimi Nyamongo ni kwetu, nimekaa Nyamongo sana. Waitara, mimi nikuhakikishie tu, Mungu aliye mbinguni hawezi kukuacha. Na atakushika mkono. Narudia tena, utashinda. Wenye chuki binafsi watakimbia mpaka kule Ziwa Victoria. Ukishashinda kwa jina la Yesu Kristo. Na ni Mungu ambaye ni mtu ambaye akiingia bungeni unamuona hata uso anavyotetea hoja.
Omba sisi wazee wa mila tulishapiga tiki, tunaomba na nyie muunge mnyororo. Msije mkaweka mnyororo mkaweka kamba katikati. Naomba tuunge mnyororo. Kwa Mama Samia tiki, Waitara ni tiki, Godfrey Mwita Kigoye ni tiki moja kwa moja. Asanteni kwa niaba ya wazee wa mila.